Yes, karibu tena katika Adobe Course TZ, tunakuletea tutorial kwa lugha ya Kiswahili, na leo moja kwa moja basi nitaenda kuelekeza jinsi ya kufanya frequency separation, na moja kwa moja basi utaduplicate background yako ziwe layer tatu, ambapo utatengeneza layer ya kwanza na layer ya pili. Hii ya juu tutairename high, tutaweka high, na hii ya chini tutaweka neno low. Na moja kwa moja basi tutafunga high, then tutakuwa tumeselect layer ya low, then tutakuja kwenye filter, tutakuja blur, Gaussian blur. Na ili kufanya hivi tunataka tuzibe details ambazo zinaonekana kwenye picha, mfano, na haitakiwi uzibe sana kama tunavyoona hapa. Tukigusa picha yetu ndani inakuwa inaonekana hivi. Sasa tunataka tuvizime hivi kidogo vipungue. Hii 14 nyingi nyingi, labda tuassume tunaweka mbili mbili, imefunga kidogo tu, tuweke tatu, labda tatu na yenyewe kidogo, mfano tuweke nne. Nne imezizima kwa mbali, na haitakiwi uzifunge sana kwa sababu ukizidisha zinafunga kabisa kama tunavyoona hivi. Inabidi at least iwe nne, hapa ni nne, tatu kushuka chini, au kulingana na wewe na details zako unavyoziona. Then utaminya okay. Utakuja kuizoom picha yako ione inavyoonekana. Hizi details zinakuwa zimejificha, ambapo mwanzo zilikuwa hivi, sasa hizi zimekuwa hivi. Then utakuja kuwasha hii layer high, utakuja image, utaingia apply image. Cha kwanza kubadilisha kwenye neno merge, utagusa kwenye layer low, kwenye multiple utaweka subtract hii hapa, then scale utaweka 2, alafu offset utaweka 128, itakuwa imeonekana hivyo. Then utaminya okay. Baada ya hapo utakuja kuzigroup hizi layer mbili ya low na high, ambapo tutaminya control, then tutagroup ili ziwe kwenye group moja. Utakuja kwenye group ndani, utakuja layer ya high, utakuja kubadili hapa ambapo utaweka linear light, then utaizoom picha yako kuiangalia. Baada hapo utakuja kuchukua mixer brush tool ambayo ni hii hapa. Weight utaweka 10, load itakuwa 75, mix itakuwa 90, flow itakuwa 100. Hapa patakuwa 10 na hautaweka kwenye sample layer, hautaweka tiki, itakuwa ni hivyo hivyo. Na hapa panakuaga hivi rangi nyeusi, kwa hiyo utaminya hiyo brush ya kwanza ili ionekane current brush load. Baada hapo utajaza ukubwa wa size ya brush yako, then unakuja kuzima layer hii ya high na kuja kugusa layer ya low. So baada hapo unaanza kusugua sehemu ambazo ndo unataka ufanyie retouch. Kwa mfano tumeanzia usoni hapa, punguza size ya brush, then utakuwa una hold unasugua, na hakikisha una hold unaachia, ushikilii moja kwa moja kwa sababu itakuwa inabadilisha muonekano wa sehemu za ngozi. Na usisahau kutufollow Instagram, natumia jina la Justin Photographer, na karibuni sana, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Kama tunavyoona hapo. Kwa tutaendelea kusugua humu mpaka uhakikishe sehemu ambazo unataka kuretouch ziwe na muonekano wa frequency separation zina nini.
Then ukitaka kuangalia una zoom picha, then unakuja kufungua hii ku turn on layer ya ambayo ulikuwa umeizima, layer high. Na hapa inakuwa before, hapa inakuwa after, hapa inakuwa before, hapa after. Lakini pia sio lazima kuizima hii, ila ukiizima hii ndo unakuwa unaona vizuri ni wapi ambako unafanyia hizi frequency separation. Kama hujazima ina maana unakuwa tu unasugua ambapo ndo unataka ibadilike. Hapa ni before, after, before and after. Nadhani tunaona hapo. Kwa baada ya hapo unakuja kuhamia sehemu nyingine, mfano mikononi humu, unakuza brush yako then unakuwa unasugua, ila ukizima layer ndo unakuwa unaona sehemu gani umesugua, sehemu gani haujapitisha. Usisahau kusubscribe jamani, kucomment na kushare video zetu hizi. Tunapatikana kama Adobe Course TZ. Utaangalia mazingira yanaendaje, then tunafunga tena. So baada ya hapo, kama unaweza kucrop picha yako, si tutacrop ionekane hapa. Maana na frequency separation sana sana ni kufanyia usoni na sehemu nyingine za mwili, lakini muhimu sana ni usoni, ambapo unakuwa haufuti details ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye picha kama tunavyoona hapo. Na hii frequency separation basi action yake unaweza ukaipata chini hapo, na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Na this ilikuwa ni before, hii after, before and after. Basi asanteni na msisahau kusubscribe katika channel yetu ya Adobe Course TZ. Asante.